Miongoni mwa watu ambao wamefika kwenye siku ambayo ya kumuaga Maunda Zorro na kutoa heshima za mwisho ni Lulu Diva. Pole kwa msiba.
Asante sana.
Pengine labda wewe kwa upande wako, ukaribu wako na Maunda Zorro ulikuwa vipi?
Maunda mi ni shabiki yake tu. Nilikuwa nampenda, napenda muziki wake, napenda muziki wake mzuri. Sijawahi kuwa naye karibu, lakini kaka yake na baba yake ndo nilikuwa nao karibu. Kaka yake hata kwenye msiba wa mamangu alishiriki. Kwa hiyo ni watu ambao ninawasiliana nao, niko nao karibu, tunaongea mawili matatu. Ya, kwa hiyo hivyo, lakini isitoshe kusema kwamba niko inspired sana na muziki wa Maunda, na ni moja ya wasanii wa kike ambao nilikuwa nawaangalia kabla sija kuwa mwanamuziki, wakati nasoma nyimbo zake nishaimba sana, kujifunzia kuimba. Yeah.
Hii inakufunza nini siku ya leo? Maunda Zorro amesindikizwa na kundi kubwa la watu, na ukiachilia mbali ni mtu ambaye amekaa kwenye tasnia ya burudani kwa muda mrefu. Wewe Lulu Diva una lipi la kuondoka nalo siku ya leo?
Mimi inanifunza kwamba inabidi uwe humble, uishi vizuri na watu ili kusudi mwisho wako unapofika usindikizwe na wenzako. Unaambiwa msiba ni wetu, maisha ni yako, lakini sisi ndo tutakuzika au wao ndo watakaonizika mimi. Kwa hiyo kuishi na watu vizuri inasaidia sana. Siku yako ya mwisho ukipelekwa na watu wengi, hata kama ndo uko peke yako ndani ya jeneza, lakini una wengi wanakusindikiza, hauko peke yako. Hauko na ndugu zako tu peke yake ya.
Mzee Zahiri Zorro ameweka wazi kwamba Maunda alikuwa ndio kipenzi chake, alikuwa ni mtu ambaye mara nyingi yuko naye karibu, hata akifika nyumbani wanaimba sana na ni mtu wake wa karibu. Lulu Diva, wewe hakuna muda sana ambapo ulimpoteza mtu wako wa karibu pia. Pengine labda tuelezee experience ya kuondokewa na mtu wako wa karibu kama hivi ambavyo Mzee Zahiri ameondokewa na Maunda.
Msiba unauma, msiba uzoeleki. Kupoteza mama, kupoteza mtoto, kupoteza baba ni umaskini. Ni umaskini ambao hauzoeleki. Si wa pesa. Bora, yani ogopa sana umaskini wa kupoteza mtu unayempenda. Mtu ambaye unabaki na pengo ambalo hata ujaribu kuliziba vipi, bado kuna ka space, unaona kwamba hakuna yeyote anaweza kufit. Msiba unauma. Lakini Mwenyezi Mungu amesema kwamba amtumainie anampa faraja. Kwa hiyo hata mimi haikuwa hivi kama miezi mitatu iliyopita. Nilikuwa na grief sana. Nilikuwa nalia sana. Nimepitia depression, nimepitia vitu vingi sana. Kuna mambo mengi sana. Lakini the end of the day ukimweka Mungu mbele, Mungu anasaidia. Kwa wote kwa pamoja, napenda kuambia familia nzima ya Zahiri Zorro kwamba pole yao, Mungu awape ustahimilivu na uvumilivu katika kipindi hiki, na Allah pia amjalie kauli thabiti Helen Zorro katika nyumba yake ya maisha ya milele, lakini pia muondolee mchanga wa machoni, ampatie kitabu chake na mkono wake wa kulia. Hiyo ndio dua yangu ambayo nawaombea, namuombea marehemu pamoja na familia ya marehemu.
Nikushukuru sana.